Yes bwana, mimi naitwa African Voice, nimeweza kukutana na mkali wao. Bwana, inakuwaje?
Kama mdogo wangu.
Kama kaa
Umepoa sana.
hata pia umepoa.
Asante sana, niambie mwanangu.
Bwana, tumeona mambo ya Bingwa, tumeona Kutkavu, lakini yote katika ushindano. Tunataka kujua kwamba Mkali ameweza kujifunza nini katika maisha ya kawaida akiwa ndani ya Bingwa, lakini katika kali yake ya uchekeshaji.
Nimejifunza vitu vingi. Kwanza nimejifunza uvumilivu wa kukaa miezi mingi bila kufanya mapenzi. Maana nimekaa siku zaidi ya 90 bila kufanya mapenzi, kujamiana. So nimejifunza hiyo. Lakini nimejifunza uvumilivu kukaa na watu 24, watu wazima wenzako mnakutana mnagombana lakini hautoki. Nimekonda, nimejifunza mazoezi magumu, unajua mazoezi magumu pia sana, mazoezi magumu. Nimejifunza vitu vingi tofauti tofauti. Nimejifunza kula maharage tu mfululizo kama tupo jela, nimejifunza. Nimejifunza kula nyama tupo, nimejifunza kula makuku, nimejifunza vitu vingi tofauti tofauti. Nimejifunza uvumilivu, nimejifunza subira kwa sababu nafika wakati mnagombana, nimejifunza kuchambana na mademu, mademu akiamua mademu saba wote kuchamba nao upo tunachamba. Yaani nimejifunza vitu vingi vya ajabu, vingine vizuri, vingine vya nini. Darasa tulikuwa tunafundisha vitu vingi. So nimejifunza vitu vingi sana kuliko nilivyopoteza.
Pengine hayo mafunzo ambayo umefundishwa ndani ya Bingwa ndio yataweza kuweza kukuza comedian yako.
Yeah, of course, itanisogeza hatua moja ama hatua nyingine. Umeona bwana, hivyo itanisogeza kwa sababu kila fursa ambayo inakuja ukiitumia vyema kuna namna ambayo inakusogeza. Maana yake kila fursa ni fursa, iwe mbaya iwe nzuri, ni fursa inaweza kusogeza mbele kwenye kitu chako ambacho unakifikiria. Nimekutana na watu tofauti, marafiki, nimepata marafiki tofauti tofauti ambao wana mawazo tofauti, umeona bwana. So huenda katika mawazo tofauti ambao nimepata katika hao marafiki tofauti tofauti.
Mkali, tunafahamu kwamba wewe ni rafiki lakini ndugu wa karibu wa Dulla Makabila. Pengine tunaona story kwa sababu nyinyi washikaji, story za maisha, mapenzi, vitu kama hivyo. Pengine mshai kupiga story kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika mahusiano yake.
Yeah, tunapiga story sana, tunapiga story sana na by the way Dulla anaumia. Dulla anaumia sana kwa sababu mapenzi yanauma. Mapenzi yanauma kama alivyoumiaga Haji Manara kwa Rushaina, alivyoachwa Haji Manara, Rushaina akaenda kwa Harmonize. Haji Manara aliumia sana. Kwa hiyo unaenda sasa hivi Haji Manara anafanya kumkomoa Dulla Makabila, analipa kisasi cha Rushaina. Lakini Dulla alikuwa anampenda Zailisa, ndio maana tulimuoa, tulienda kumuoa Chamazi ndani ndani huko. Lakini ndio hivyo maisha mengine lazima yaendelee, lakini Dulla kweli anaumia sana sana. Dulla sasa hivi anakonda na stress, anajifungia ndani wakati mwingine hali siku 6 mawazo. Dulla sasa hivi anaumwa vidonda vya tumbo vya kitofauti, vidonda vya tumbo vya original vile anaumwa Dulla. So
Pengine ungekuwa wewe Dulla Makabila, ungefanyeje?
ningepambana mimi, ningemloga hata nani yule Haji Manara yule. Ningemloga yule kila kina Dulla Makabila kwenye chumbani jogoo pande mtungi ile ngopo noma. Mimi ningefanya hivyo.
Ungemloga.
Na Dulla Makabila yupo kwenye plani hizo. Dulla Makabila yupo kwenye plani hizo. Haji Manara awe makini sana.
Kwa nini unaambia Dulla Makabila nataka kumloga Haji Manara?
Awe makini sana Haji Manara.
Mara mwisho wewe kuongea na shemeji yako Zailisa lini?
Yes. Nisemeje nitaongea naye mimi ndugu wa mume. Mimi siwezi kuongea na kitu cha Elisa, mimi ndugu wa mume.
Huwezi kabisa kuongea naye.
Siwezi. Naongea naye vipi? Naonekana namtongoza, haiwezekani.
Mkali, unazungumzaje album ya Harmonize?
Album Harmonize. Sijui niseme Mungu.
Kweli.
Mimi niko mjengoni kwa siku 90 kwa sijui vitu vingi. Yaani
Ulikuwa pitipiti katika Instagram.
umeona swali lake unasema kule tulikuwa turuhusiwi kutumia simu, tuko kwenye mashindano ambayo mshindi kapata gari kule, alikuwa anaruhusiwa kutumia simu. Kwa hiyo I know nothing about sijui album nini. Niko sijui.
Lakini vipi unazungumzaje kuhusiana na muunganiko wa Harmonize pamoja na Rayvanny? Kuna watu wanasema kwamba umerudi, yani urafiki umerudi, tofauti na mwanzo.
Kuna muunganiko tena?
Wanasema kwamba muunganiko wa Harmonize pamoja na Rayvanny ni kama wanataka kumwangusha Diamond.
Hiyo namba nisijibu kwa sababu sijui kama kuna muunganiko. I swear to wallahi sijui kwa sababu kwa nini sijui? Niko kwenye mashindano nimerudi juzi. Mashindano ya Bingwa season 2 kama uko Big Brother unakaa ndani zaidi ya miezi mitatu, hautumii simu, haujui chochote kinachoendelea nje. Kwa hiyo maswali unanijibu sio kama nakataa kujibu, lakini sijui. Najibu kitu ambacho nakijua kuhusu muunganiko wa Harmonize na Rayvanny sijui. Hata kuhusu album kupo sijui, ndio unaniambia wewe. Hata vile The Voice alivyotambulisha WCB, mimi niko sijui, nimefika hapa ndio nakuta nyimbo za The Voice ndio najua. Kwa hiyo vitu vingi sivijui. Huo ni ukweli.
Lakini sasa hivi umesikiliza nyimbo za D-Voice.
Nini? Nimesikiza sio zote, nimesikiza baadhi. Nimesikiza
Hizo ambazo umesikiliza basi, comment yako ipi?
anajua na sio tu anajua management yake ni management nzuri ambayo huenda hata kama wewe hujui kuimba ukikaa na mtu kama Diamond unafanya kitu na kinakuwa hit. Yeah.
Pengine wewe kitu gani ambacho unaweza kuzungumzia kuhusiana na Dulla Makabila alivyo sasa na Mahusiano yake kuvunjika, unalipi laweza kumshauri Dulla Makabila?
Ukipata nafasi ya kuwa single usichezee. Afanye tu malaya ya kinifu, afanye tu malaya kwa speed Dulla Makabila, kwa sababu namjua Dulla ni malaya, sio azidishe maradufu. Hicho ni kitu kimoja naweza nikamshauri Dulla, kwa sababu wanawake wanazingua. Mwanamke ni viumbe ambao tunatakiwa tuwapende sana 100%, lakini tusiwaamini, kwa sababu mwanamke ukimwamini, wakati unamwamini unampenda akuumize, wakati unamwamini tunabeba anakuumiza. Wanawake tuwapende sana, ila tusiwaamini 100%.
Dulla Makabila anaumia kwa kile ambacho kimeweza kutokea katika mahusiano yake. Pengine wewe wakati unaona kabisa mwanao anaumia, lipi ambalo wewe umelifanya kuweza kumtuliza mwanao?
Sasa mimi nitafanya nitampa mapenzi ilikuwa kama Zalisa ndugu yangu tufaje? Mimi namwacha tuumie, mwisho wa siku atapoa, lakini kikubwa tu mapenzi yanauma. Dulla alikuwa anampenda sana yule msichana. Kwa anampenda sana. Kwa mimi sitamshauri afanye chochote, afanye tu maamuzi ambayo anaona sahihi, lakini mapenzi yanauma sana haswa kuona mtu ambaye unampenda na hangi na mtu ambaye pia yupo mshikaji wako, hiyo ni kitu ambacho kinauma sana.
Moja kati ya kitu ambacho watu waliweza kuzungumzia tofauti ni vile ambavyo Haji Manara aliweza kuposti wimbo wa Dulla Makabila na akasema kwamba ni moja kati ya wimbo ambao anaopenda, lakini mwisho wa siku tumeona Dulla Makabila akaja kucomment kwamba naona kama unalipiza kisasi kwa Rushaina. Pengine hii kitu movement ya hii movie unaionaje?
Dulla Makabila kala Rushaina. Ya Dulla Makabila kipindi Rushaina kuna Haji Manara, Dulla Makabila pia alikula, hiyo ni kitu ambacho kinajulikana. Kwa nini Dulla akacomment vile, ni kitu ambacho kweli kipo.
Wewe unataka kuniambia kwamba Haji Manara akaamua amwage ugali
Akafanya vile, lakini Haji Manara hawezi kushindana na Dulla. Huo ni ukweli, kwa sababu Dulla noma. Dulla noma. Nakupa wiki kadhaa utaona Dulla Makabila anarudi kwa Rushaina.
wiki kadhaa?
Dulla Makabila anarudi kwa Rushaina, na Zari anarudi, Zula anarudi kwa Dulla Makabila.
Nao wamefika hapa kwa ajili ya kusupport, lakini pia hii ni kuonyesha kwamba ni love, lakini pia ni kuonyesha kwamba watu pamoja naye. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Kwa sasa matangazo haya tunarejesha studio kwa ajili ya kuendelea kupata mambo mengine ambayo yanaendelea ndani ya Dimbani, lakini gari tayari uko vizuri eh? Wewe umeambiwa sio Blavis Town. Bwana msalimie basi. Nimeona mtu sana amefurahi sana, kidogo. Bwana fresh, basi sisi hatuna la ziada hapa. Tayari ndinga yake mpya kabisa ameshaipata kutoka hapa makao makuu ya QI. Ni live kabisa hapa. Bado tunaendelea na kipindi cha Dimbani, lakini pia kumbuka bado mambo mengine mengi yanaendelea kwa uzuri kabisa ndani ya TV3. Mimi nikutakia utazamaji mwema wa mambo mengine mengi ambayo yanaendelea, lakini leo ndio leo Risho Tana amepokea ndinga yake mpya.